TZ Trends. By the way, leo kutokea hapa Tabata, Mawenzi, sehemu ambapo wanapatikana moja kati ya watu wa karibu kabisa na superstar wa Singeli hapa Tanzania, anaitwa Meja Kunta. Pia huwa ana stand kama manager, anaitwa Juma Jangala, mimi ni London Boy. Asante sana kwa ambaye tayari umesha subscribe pale YouTube, lakini pia kutufuatilia kupitia mitandao yote ya kijamii kama Instagram, TikTok na kwingine kote ambapo tunatumia kama TZ Trend. Mimi natumia London Boy _OG, unaweza kunifollow pia pale Instagram, utakuwa umetisha pia kinoma noma. Kipindi Diamond anatoa shoe, kama siku chache baadaye hivi Meja Kunta alionjesha kionjo cha nyimbo yake ambayo inaitwa Chu. Wengi wakasema kwamba ile nyimbo kama amepita humo kwamba Singeli to International, lakini kama anapita kwa Diamond. We kama meneja imekaa,
Kwanza cha kwanza ile nyimbo sisi tunayo iko ndani karibia miaka 5 au 6. 5 au 6 nafikiri. Mara ya mwisho tunakuja Zanzibar tulifanya interview moja tukasema sisi ndani tuna nyimbo kama 100 hivi ambazo hatujatoa. Katika nyimbo 100 mojawapo ikiwa ni ile Shu. Kwa hiyo ile ni nyimbo ambayo tuko nayo ndani muda mrefu sana. Kwa hiyo tumeitizi tu vile, na ile nyimbo yani inakuja kama kufanya mageuzi fulani ya Singeli. Ushaelewa, kwa sababu ile nyimbo tumefanya na Ntoshi Ganzi na Baba Levo. Kwa hiyo ile nyimbo iko tofauti yani na mazingira kabisa ya Singeli. Yani tunataka tuonyeshe ukubwa wa Singeli hapa Tanzania.
Unahisi ni sahihi kwa kile ambacho mmekifanya? Mlitease but still mpaka sasa hivi bado haijatoka kabisa.
Kuna unaweza unajua sisi utaratibu wetu nyimbo nyingi tunazifanya kistaili ile, japokuwa kuna mashabiki ambao wanatufahamu sisi wanajua ni utaratibu wetu. Sisi tushafanya nyimbo, tushatizi nyimbo Meja Kunta, Stamina na Kontawa. Tushatizi nyimbo Chino na Meja Kunta. Tushatizi yani nyimbo nyingi nyingi. Kwa hiyo ni utaratibu wetu. Nafikiri kama sio swala geni kwetu sisi. Wanaotujua wanavijua vibao vyetu kupitia mchezo ule wa kutizi na kukaa kimya.
Mnatize afu mnasikilizia upepo.
Sikilizia upepo unaendaje. Kwa sababu kama sasa hivi ndugu mwandishi, kuna wimbi la mapiano hapa katikati. Kwa sasa sisi mziki wetu unabaki kuwa vile vile. Sisi hatuufatagi mziki wa mtu. Kwa hiyo tunafanya kile kitu ambacho sisi tunakiamini na tunakiona kitu sahihi kwenye upande wetu sisi. Isitoshe sisi ni tunamiliki msanii mkubwa na tunafanya kazi kubwa na tunaongoza kwa hit song. Yaani ukizungumzia wasanii wa Singeli ambao wanaongoza kwa hit song hapa Bongo lazima umweke Meja Kunta. Tuna hit karibia 16 au 20. Nyimbo zote tunazozitoa zina hit.
Okay. Unataka kumaanisha nini? Kwa sababu Bongo tumeona pia kuna wasanii wengi wa Singeli na wakali na wanatoa hit mawe juu ya mawe, Makabila anatoa mawe juu ya mawe, hivyo kina Mzee wa Bwax, kina Shiolo wanatoa mawe juu ya mawe. Yaani unajiamini nini kusema kwamba nyinyi ndio wasanii, yani ndio timu pekee ambayo kwa Singeli mnatoa hit, yani hivyo?
Nataka nikuulize labda baada ya demu wangu kuna nyimbo gani labda ya Singeli ilo hit uloisikia?
Zilikuja nyingi.
Kama
Dulla alikuja hapa na mangoma yake akahiti akakaa mpaka ma trending hapo mzee wangu.
sasa kipindi kile Dulla anatoa, sisi tumetoa, si nyimbo zikawa zinachuana. Na kuuliza swali jingine hadi sasa hivi katika nyimbo ya hiyo nini sijui nyimbo yake ambayo umeshaisikia zaidi ya demu wangu tu.
Hapana.
Kwa hiyo sasa wewe inabidi ujiulize, na kikubwa ambacho kinatufanya sisi tuendelee kuwepo pale, uwekezaji mkubwa tunaofanya. Tunawekeza sana kwenye mziki, ndio maana kuna baadhi ya video zetu ukizifuatilia hatufanyi video za kawaida. Yaani tunafanya video ambazo ukiziona wewe ndugu yangu lazima ustuke. Bwana, hii video imekuwaje? Hii video vipi? Sisi tumefanya video ya demu wangu, tumeweka hela nyingi sana. Ushanielewa? Tumefanya video ya, kuna video juzi tumeitoa hapa inaitwa Tabia Mbaya. Tumeweka hela nyingi sana. Kwa hiyo sisi katika upande wa video na upande wa kutoa hit song yani tuko vizuri. Yani hii ni mahakama ya hit song.
Uliwahi kuniambia kuna baadhi ya nyimbo ambazo mlienda kushoot kitu kaa hicho Marekani, kama utakuwa nakumbuka, na hatujaziona bado kutoka. Ni miongoni mwa hizo nyimbo ambazo ziko ndani.
Ziko ndani na kesho kutwa tunaenda kushuti nyimbo Sauzi na Ntoshi Ganzi, hii issue Ntoshi Ganzi na Baba Levo. Tunaondoka tu kesho kutwa tunaenda kushuti. Kwa hiyo sasa sisi ndio maana tunasema tunavifanya vitu kwa plan kubwa sana. Ushaelewa, upande wetu tunaomiliki sisi ni una jicho la tatu. Yani tunafikiria vitu vingi ambavyo tunakuja kuvifanya watu wengine wasiweze kuvifanya. Mimi nikikwambia kitu hapa ndugu yangu hapa huwezi kuamini. Unajua mimi namiliki Meja lakini hatubolu wala hatukutani mara kwa mara, tunakutana wakati wa kazi tu, kwa sababu Meja ni mtu fulani ambaye anapenda kukaa ndani. Meja sio mtu wa maskani.
Meja yani yeye ulevi wake mkubwa ni PlayStation. Anaweza akakaa saa hizi hadi kesho akawa anacheza PlayStation.
Yani yuko ndani.
Kuna siku moja sisi tulikuwa tunaenda kwenye show hapa kwenye festival, nafikiri ilikopo Songea au Mtwara, kwenye hizo sehemu mbili. Hadi muda wa kuondoka inabidi sasa mimi niende nikampokonye padi.
Yani kwa lazima.
Inabidi nikampokonye padi hadi muda wa kuondoka umefika. Si unajua ndege bwana, soka daladala imsubiri mtu. Muda wa kuondoka umefika, bado anapanga timu yani, ushaelewa. Kwa hiyo sasa simu zikawa nyingi, muda bado umebaki kidogo. Kwa hiyo sasa mimi inabidi nitoke hapa niende nyumbani kwake. Kwenda nyumbani kwake nimemkuta ndo ana seti team, kwa sababu yeye anapenda sana Barcelona kucheza nayo game, na Barcelona hiyo ambayo Messi yuko ndani yake. Ushanielewa? Kwa hiyo sasa Messi kaama, lakini bado anaitumia Barcelona ambayo yupo Messi. Kwa hiyo ndo hivyo, sisi huu ni utaratibu wetu wa maisha. Hatujatofautiana sana na watu ambao wanasema hivyo, ila sisi hatupendagi matabaka kwa sababu hatutaki kelele kelele sana. Unajua wasanii sisi tuna matatizo tunapokutana mara kwa mara, ushaelewa? Wasanii yani kama watoto. Yaani ninaposemea kama watoto, yani kila msanii anapenda kujiona yeye ndo yeye. Sasa kwa hiyo sisi hatupo katika utaratibu ule, sisi tupo katika utaratibu wa kazi tu, na utaratibu wa sio wa kukaa sana midomoni mwa watu, sio kwa ubaya wala sio, yani sisi tunapendaga yani kuishi fair tu kwa kila mtu, sema watu jinsi wanavyotujaji sisi ndo tuko hivyo.
Hivi ile tofauti kati ya Meja na Makabila imeishia wapi? Kwa kama meneja tunasikia katikati kutokea mvuta ni kuvute, yani hivyo huku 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 huku.
Unajua
Na ni nini shida ambayo ilipelekea mpaka kukatokea hayo yote?
yani unajua ni kitu kimoja. Mara ya kwanza naweza nikasema ilikuwa kati ya maneno tu kutoka huku na kurudi huku. Ushanielewa? Kwa sababu
Yani kwa anatoka upande wa Dulla na kuja kwa Meja, anatoka kwa Meja anarudi kwa Dulla.
lakini unajua ndo maana nikasema masuala ya kukaa wengi, masuala ya kusikiliza huyu kaongea nini, huyu kafanya nini, bwana huyu alisema hivi, huyu alisema hivi, tunaepuka vitu kama vile. Kwa sababu mimi mara mwisho nilikuwa kwenye show Kigoma, nilizungumza sana na Dulla. Mi Dulla Makabila namuita Abdalla Mzee, nilizungumza naye sana Abdalla Mzee. Nilimwambia bwana Abdalla Mzee, game ya Singeli mmeona inapoelekea, kwa sababu ninapoizungumzia Singeli na kuzungumzia wewe, namzungumzia Meja Kunta, namzungumzia Sholo Mwamba na wasanii wengine alkadhalika ambao wameonyesha mwanga nyinyi mnakuja kufanya saizi. Kwa hiyo hata katika malegend ambao hawajarudi inatakiwa nyinyi ndo muwarudishe. Ushanielewa bwana Dulla na Meja, inabidi nyinyi ni muwarudishe. Mnawarudisha vipi sasa? Mtajua nyinyi mnawarudisha kistaili gani. Mtawaweka katika album zenu mnazoandaa, mtawaweka katika ngoma zenu moja moja mnazofanya. Kwa hiyo nyinyi wenyewe ndo mnaweza mkachagua upande wa kuwarudisha hawa malegend, kwa sababu mziki jinsi ulivyo, kila tasnia inakuwa na malegend. Kwenye kuigiza kuna malegend, kwenye taarabu kuna malegend, kwenye bongo flavor kuna malegend, yani kila sehemu shughuli bila wazee haiwezi kwenda.
Kwa hiyo baada ya juhudi hizo ambazo walitumia, ili swala likafikia vipi? Yani hivyo, yani tukaona tu baadaye ikawa huku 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 huku.
Wa huku wa huku wa huku wa huku, na ujue Dulla anamuita Meja Wizkid. Ushanielewa eh? Dulla ukikutana naye anamuita Meja, wewe Wizkid, no Wiz Khalifa, yeye anamuita Wiz Khalifa. Wiz Khalifa vipi? Sijui nini na nini. Unajua hamna binadamu ambaye asokuwa na mapungufu, mimi naamini. Ushanielewa eh? Lakini katika game, ili game ichangamke lazima vitu kama hivyo vitokee. Tunaona watu waliotangulia kwenye mziki, ukimwangalia mfano kama mtu kama King Alikiba, ukimwangalia mtu kama Diamond Platnumz, yani maisha hayo ndo yapo katika game, lazima ichangamke bwana ndugu yangu.
Mnawekeza kiasi gani pamoja na kulinda brand kama familia ya Meja, kama meneja, huwa mna yani ile arrangement nzima ambayo mnaifanya kabla ya kupanda kwenye jukwaa?
Ya, kabla kupanda kwenye jukwaa kuna vitu tunavifanyaga sisi kama timu, kwa sababu sisi tunapofanyaga hizi show, cha kwanza kabisa tutegemei hela festival. Kwanza timu kama timu tunakuwa tuna plan ya mikoa yote. Ina maana nikisema plan ya mikoa yote, nikisema bwana tuna show za Wasafi labda mikoa 10, tunakaa chini tunapiga mahesabu kila mkoa utahitaji kiasi gani cha pesa kabla ya kuchukua hela ambayo tunaenda kuifuata. Kwa sasa sisi tunakuwa tuna plani zetu na tunakuaga tunanuia, yani kila Wasafi Festival au show yoyote kubwa ikitokea, lazima tunapopanda kwenye show tupate hit song. Nakumbuka ilikuwa Fiesta tumepata demu wangu, saizi tumepata tena Hasani.
Kama juzi ulisikia, kwa hiyo lile bonge moja la ngoma liko ndani tu limekaa linasubiri festival ziishe lilipuke na watu. Kwa hiyo watu wajiandae kabisa sehemu za kukimbilia. Kwa hiyo sisi ndio utaratibu wetu, tufuatilie sisi kila show kubwa zinapotokea lazima tupate hit song. Hatuimbi tu ili mradi tuwe tunaimba. Sisi tunapenda sana kutumia fursa ambazo zinajitokeza. Tunashukuru uwekezaji mkubwa ambao unafanywa na wenzetu, wanatuona watu wengi, tunapokea simu nyingi, tunapokea simu mbalimbali, nyingine hadi za international kuhusu show ambazo tunakuwa tunazifanya. Kwa hiyo ndugu zetu wanatufungulia dunia kistaili hiyo na wanatufungulia milango tukiwa kama wasanii, tujivunie uwepo wao. Ninachokisema mimi, tujivunie uwepo wao kwa sababu mziki ni ule ule. Wao wamefika kwa sababu ya nidhamu. Kwa hiyo mziki bila nidhamu hamna mziki, hamna kitu. So unapigiwa simu, bwana kuna interview. Mi interview sipendi kufanya, sijui nini na nini. Interview kila mtu anafanya. Hamna mtu asofanya interview. Ushanielewa bwana. Kwa hiyo interview ni sehemu ya maisha yako, ni sehemu ya kazi yako. Kwa hiyo mimi ninachosema tu wasanii wanatakiwa wawe na nidhamu, kwa sababu hata ukiwaangalia hao waliofanikiwa wengi wao wana nidhamu. Mimi juzi nipo kwenye festival, nimemwona ni kwenye festival ile after party Platinum Diamond, kulikuwa kakaa Chege, nipo mimi, yuko Mr Blue, ushanielewa bwana, alikuwa sijui na nani mwingine. Kawasalimia watu wote. Baada ya pale akaomba picha na akina Chege. Yani Diamond kaambia bwana, inabidi tupate picha, lakini kuna baadhi ya wasanii hawawezi. Picha wanaitafsiri vibaya, ni kama mtu mwingine ukimwomba picha yani anaitafsiri vibaya, lakini muangalie mtu kama Diamond juzi anawaambia Chege na Mr Blue, bwana, namna gani? Afu na uwezi amini. Kama siku mbili mbele naenda Insta story nimeona Diamond pale kaipandisha pale.
Okay.
Kwa hiyo nikaona yes, mziki bila nidhamu hauwezi ukaenda. Kwa hiyo mimi mwenyewe nashukuru Mungu namiliki msanii mwenye nidhamu kabisa. Yani mimi tangia nianze kufanya naye kazi sijai kukutana na changamoto za msanii wangu kabisa yani. Sasa huo ndo msingi mkubwa wa kuwa msanii. Msanii sio mpaka uimbe, msanii hadi katika maisha mengine lazima ulete usanii. Ndio maana unamkuta mtu mwingine, mtu kama Nasibu. Mimi nataka nikuulize swali, mtu kama Nasibu au Alikiba, wewe una muda gani hujakutana naye?
Muda sana.
Ya, ule ndo usanii. Ule ndo usanii.
Okay. Turudi hapo hapo kwa Bwana Khalid msanii wako. Mpo kwenye festival na tunajua baadhi ya wasanii wameweza kupata collaboration umo umo kwenye festival, kama Ameatimba Remix imetoka hapa, ni wamekutana umo umo kwenye festival mpaka wakafanikiwa kutoa ngoma. Kwa upande wenu bado hamjaona msanii ambaye mnaweza mkafanya naye kazi kupitia umo umo festival, ama tayari zipo ambazo mmeshaziona?
Madude yapo ya kutosha. Tunafanya umo umo, sema uzuri wetu sisi tunafanyaga nyimbo na plan. Yaani kwa wakati huu labda tunahitaji nyimbo ya kumsifia Bwana London, tutamtafuta mtu ambaye anaweza kumsifia vizuri London, tunafanya nyimbo kwa plan. Kwa wakati huu bwana inatakiwa nyimbo tunayoimba, yani watu waambiwe wote wote wapande juu ya meza, kweli watapanda juu ya meza, ndio tunafanyaga hivyo. Si hatufanyagi tu, si tunafanya.
Festival ina impact gani kwa timu ya Meja?
Festival imetusaidia sana. Unajua festival imetusaidia sana kwa sababu hapa katikati sisi hatukutoa nyimbo. Ushanielewa? Hatujatoa nyimbo ila tuna hit song ya demu wangu. Tunafanyia festival na tukienda katika festival ikipigwa ile nyimbo utafikiri imetoka leo. Kinachotusaidia sisi hadi tunaogopa kutoa nyimbo nyingine, tunaona nyimbo kama imetoka leo yani. Yani kwa hiyo sasa tunashukuru Mungu kwa kutufikisha kwenye hizi festival, na tunafanya festival hivi na tutaendelea kuzifanya, na sisi uzuri wetu tunaishi na watu wote poa.
Meneja tupo na Meja pekee, si ndio? Hatufikirii kuongeza msanii mwingine hapo kwa sababu industry tunaiona ilivyo hii, kuna wasanii wengi wanahitaji support, kunyanyuliwa, kufikishwa pale ambapo anataka kufika,
Mimi kama mimi sifikirii, ila Meja kama Meja yeye anafikiria kuongeza msanii wake mwenyewe ambaye simamia yeye.
ambaye atakuwa anamsimamia yeye.
Sasa sijajua katika usimamizi wake yeye atamsimamia kinamna gani, ataajiri mtu mwingine amsimamie au itakuwaje. Kwa hiyo sijaelewa na sijataka kujua hizo ni plani zake yeye. Kwa hiyo mwisho wa siku akitaka labda kuomba ushauri kwangu mimi nitamwambia atafute mtu tu amsimamie, unajua awe kama meneja mwingine, kwa sababu mimi nitakuwa siwezi kumsimamia Meja afu nimsimamie na mtu mwingine.
Yaani awe kama meneja mwingine,
Ana msanii wake yeye, atamtambulisha mwenyewe hapa.
na atakuwa ni kama yeye wa singeli ama muziki mwingine.
Yeye msanii wake atakuwa wa Singeli kwa sababu anaona kuna upungufu mkubwa sana kwenye Singeli huko. Kwa hiyo msanii aliokuwa naye, unajua kwanza kitu kimoja, unajua Meja yeye, unajua katika uimbaji ana sikio. Ana sikio la mziki. Kwa hiyo sikio alilokuwa nayo yeye, hadi akimpitisha mtu, huyu mtu bwana mimi nataka awe msanii wangu, ujue ana kitu.
Yaani sio tu msanii, yani ni mtu kweli.
Sio tu msanii, yani ni mtu kweli, na ndo maana yani yeye kama yeye, ujue Meja unaweza kumweka kwenye Bongo Flava. Kuna manyimbo naweza nikakusikilizisha Bongo Flava huwezi kuamini. Unaweza kusema bwana Meja huyu bwana inabidi tuhamie huku kaka.
Bwana Meja. Yaani huku ndo ukae.
Huku ndo ukae.
Okay.
Yaani nina madude naweza nikakusikilizisha. We acha kabisa. Na dude moja hilo nakwambia, yani sijui dude yani plani zake sijui ipoje hilo dude hilo. Noma hilo amemwimbia Kapachino Tunda, so mchezo. Hilo dude kama tunalitoa saizi kama saa 7 mchana, saa 2 usiku dude kila nchi nzima liko trending.
Tayari lipo trending tayari pale.
Yeah. Kwa hiyo ndo hivyo. Mimi ninachoshukuru Mungu tunaenda na wakati.
Okay.
Tunaenda na wakati. Kwa hiyo mimi ninachowasihi wasanii wengine wa Singeli wajitahidi kwenda na wakati. Unajua Singeli na uchache wa wasanii, lakini kwa mtaani na wingi wa wasanii. Wasanii wengi wadogo wanafanya Singeli, ila wanajikuta hawaji, ubunifu mdogo.
Hebu tuwashauri sasa.
Yaani ninachotaka kuwashauri mimi waongeze kidogo ubunifu, alafu cha pili wajaribu kuwasikiliza watu waliowatangulia kwenye game. Unajua watu waliowatangulia watu kwenye game wanakuwa wana kipawa kikubwa sana cha kuwaelewa watu wanatakiwa kufanya nini. Kwa hiyo sasa unakuta wasanii wengi wanaimba lakini hawajui wanataka kufanya nini. Unajua hata mpira kama ushawahi kucheza cheza mpira wa mtaani, kuna mtu unamkuta anabeba viatu kila siku anaenda kucheza mpira. Lakini anavyoenda kucheza mpira yeye hajijui anatakiwa kucheza namba ngapi.
Yani
Yeye anaweza kaenda bwana mimi nipange striker. Sasa striker huyu jamaa mbona magoli 40 anakosa yeye inakuaje? Kwa hiyo huyo hajijui, yeye anatakiwa aje kuzuia huku. Kwa sababu Meja anakwambia Msaga Sumu anamsikia kati anaimba, yeye alikuwa darasa 4 anasoma. Anamsikia. Kwa hiyo anajisikiaje saizi mtu kama yeye ana hits afu mtu kama Msaga Sumu saizi.
ana yupo juu afu tayari kama amepotea kwenye rada hivi.
Kwa hiyo anajisikia. Kwa hiyo ninachotaka kusema mimi nikiwa kama managers, kuna kitu tunakiandaa, iko kitu tunachokiandaa sisi, tunataka turudishe fadhila kwa mabradha zetu ambao ma legend ya ambao walotangulia kwenye industry hawasikiki saizi.
Waliotangulia kwenye industry.
Kuna utaratibu tunauandaa, tunataka tufanye nao kitu.
Katika ngoma ambazo zipo ndani kuna ngoma yote ambayo Meja aliwahi fanya na Dulla Makabila,
Kwa nyimbo zilokopo ziko ndani, no, Meja amefanya nyimbo na Sholo Mwamba.
ila Dulla hajafanya.
Dulla hajafanya kwa sababu sababu siwezi kuizungumza.
Ah, no. Yaani kuna namna hapo. Kuna namna hapo.
Mchezaji wa Simba ushawahi kumuona anaenda kuomba kufanya mazoezi Yanga?
Inategemea.
Hadi akisajiliwa huyo.
Inategemea.
Kwa hiyo mipango ikikaa sawa tutafanya naye. Hadi akisajiliwa.
Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini?
Mimi saizi nimesajiliwa Yanga, nitoke hapa Yanga kwa sababu leo hawafanyi mazoezi nikafanya mazoezi Msimbazi.
Kwa nataka kuniambia tofauti iliyokuwepo ni kubwa, imepelekea kiasi mpaka hata ngoma pia kushindwa kufanyika kabisa.
Ngoma tunafanya, tutafanya ngoma tu. Mziki, kwa sababu mziki ujue una miguu ndugu yangu, mziki una miguu. Kwa sababu wewe ukitaka ujue mziki una miguu inakuwaje tunatoka hapa tunaenda kuimba Songea wakati mziki tumeutolea da. Kwa hiyo mziki una miguu, na mziki miguu uliokuwa nayo umepiga hatua, umemfikia tu Dulla Makabila na usikia, tutaenda tutafanya tu.
Tunafanya, unajua hamna kitu kizuri kama kile tumeamua tu bana, kuna dude moja ili dude bwana akaedula litakopokali nini na nini ndo linaenda. Sio tunakifanya. Unajua kitu cha kuandaa. Mimi siku zote napenda kuambia wasanii kitu cha kukiandaa sawa, sijui tunaandaa sijui nyimbo imerekodiwa muda, nyimbo inabidi akae mtu fulani. Sisi hizo hatuna. Tunarekodi nyimbo ambayo tunajua hii nyimbo akienda kukaa lava lava hii nyimbo inaenda kuwa hit. So tukupe sikio wewe usikilize, tumpe sikio huyu, tumpe a. Si tuna serikali ya kichwa ambayo inatuongoza kwenye mziki wetu. Kwa hiyo sisi tunapenda sana kufanya kitu kizuri. Na ndio maana unatukuta tuna hit song nyingi sana.
Kwa kufikiria hata siku moja kuwa hata yupo katika timu yako ambayo utakuwa mtu ambaye unawasimamia pia.
Hapa bwana, mimi saizi siwezi kukiongelea kitu kingine kwa sababu mimi nafanya kazi sehemu nyingine. Ushanielewa? Nikikiongelea kitu cha sehemu nyingine nafikiri mimi mwenyewe kidogo nitakuwa sina adabu. Nitakuwa sina adabu. Yaani nakiongelea kitu nilichokuwa nacho saizi. Nafikiri vitu hivyo kwanza siwezi kuviongelea. Yaani no comment.
Ikitakiwa yeye anataka iwe hivyo.
No comment.
Yaani ikitokea Makabila Abdalla mzee ndo bana, Jangala hebu kuna namna tufanye hapa.
Unajua mimi nachukua hela nyingi sana huku nilipo. Yaani nachukua hela nyingi sana kwa sababu nafikiri bwana hilo zoezi lake sijui litakuwaje hilo. Hilo ndo zoezi la nipe mkono tushindane.
Okay, sawa. Kitu gani ambacho umewahi kufanya na fans hawatambui?
Kitu mimi kwanza cha kwanza, unajua mimi huku kwanza ngoja niwaambie watu kimoja kitu ambacho hawajui. Mimi nilikopo sijakuja, issue zangu zilikopo sio mziki. Napenda sana kucheza mpira. Hapa yenyewe ninapokuambia nikimaliza kuongea na wewe tunaondoka, naenda mazoezini.
Mazoezi.
Napenda sana mpira. Siku moja katika kucheza cheza mpira kuna mwanangu mmoja anaitwa Ibrahim Wajibu na Saidi Ndemla. Si tuna maskani yetu tunapenda kukaa Ibrahim Wajibu, Saidi Ndemla, Shabani Idi, Haya Zaidi na nani? Na ndugu yetu mmoja anaitwa Deo Masaburi. Nilikuwa natoka mazoezini, tumetoka kufanya mazoezi nini. Kuna miausho fulani ilitokea kwenye masuala ya management aliyokuwa anafanya kazi msanii, akaniambia mimi.
Okay.
Alikuwa na show ya Mashalavu. Show ilikuwa next door, Mashalavu ana show yake next door. Nimeenda pale bwana, nimeplay party hiyo.
Yaani kama ndo tayari.
Yani kama ndo tayari, si unajua? Yani kama ndo anakuwa mtu mwingine anaweza kusema huyu mwana anajipendekeza nini? Kumbe yani nimeplay party. Sasa mwanangu baadaye tupo tukashamaliza kuimba kwa sababu siku hiyo hiyo alikuwa anaondoka.
Okay.
Alikuwa anaondoka, alikuwa anaenda Chato kwa Magufuli. Ndo Magufuli alikuwa amefariki. Alikuwa wanatoka pale wasanii wanaenda Chato.
Wanaelekea huko.
Alikuwa anaenda airport. Akaniambia mwanangu una kitu. Tukirudi tutakuja kuongea, sema inabidi uongeze hichi, ufanye hichi, uongeze hichi, uongeze.
Ongeze hiki, ongeze hiki.
Kweli mwanangu, nimeongeza vile vitu. Baada ya kuongeza vile vitu nimekuja kuwa noma.
Baba wa moto.
Meneja wote wa Singeli hawaniwezi sasa hivi.
Bana.
Nakwambia wote hawaniwezi.
Yaani
Yaani wote hawaniwezi, nikitokea tu katika show zao naonekana kama namsimamia Diamond au Alikiba.
hata mmoja. Yaani kama umekuja kuvuruga shughuli.
Ndo nakwambia sasa, si uniambie mimi. Yaani wewe niambie bwana, mimi unaweza yani mimi yani unataka kunikompea na nani sasa hizi?
Hapana, hamna.
Hamna mtu wa kunikompea naye, unanijua vizuri.
Baada ya Meja kupishana kauli na Cappuccino Tunda, kama meneja ulikuwa unamshauri kitu gani?
Wote wanangu hivi wenyewe leo katika status yangu nimemposti Cappuccino Tunda, kanitumia message na kupenda sana. Nimemweka status. Nafikiri simu yangu ingekuwepo ningekuonyesha hapa. Kanitumia message na kupenda sana.
Na kwenye festival tuliona Meja kama alikuwa yuko na baby mama mpya, na hapo alitoka kuniambia kuwa kuna nyimbo Meja aliwahi kumwimbia Tunda. Yaani hiyo hivyo yani.
Yaani hiyo si ndo usanii?
Yaani usanii.
Yaani usanii Kwa hiyo ni usanii tu. Kwa hiyo mimi nachoamini kwanza, cha kwanza kabisa hawajaachana kwa ubaya. Ujue katika mahusiano mkiachana tu kila mtu akimkubalia mwenzake afanye kitu ambacho anachokiamini yeye, mnaishi poa kabisa. Kwa hiyo ninachojua mimi Tunda mwenyewe bado mwanangu nawasiliana naye.
Meja mwenyewe bado wanapiga story, wanashauriana nini na nini. Yani vitu kama hivyo, vitu vingi tu wanashauriana. Bwana nataka nifanye hichi, ah poa poa, haina noma, fresh. Poa, yani hivyo, yani wanafanya hivyo wenyewe. Kwa hiyo wao hawana mapenzi ya kishamba.